Itakuwaje ikiwa mtu aliyekufa anarudi tena katika uhai? Ni ajabu kidogo. Iko hivi, kufa na kurejea tena katika uhai, hili ni jambo la kawaida kabisa huko nchini Indonesia, na ni utamaduni unaopewa hadhi kubwa sana na kabila la Taja katika taifa la Indonesia, ambapo kabila la Taja linapatikana ndani kabisa ya taifa hili huko Tana Toraja, ama maarufu kama ardhi ya wafu. Hapa utazikuta nyumba za aina yake zenye kunakshiwa maumbo sawa na jeneza ama kaburi. Nyumba hizi zinaitwa Tongkonan.
Hatuogopi maiti ya mfu kwa sababu upendo wetu umeunganishwa nao kupitia kwa mizimu ya mababu zetu, na wakati mwingine inahuzunisha sana, lakini ni upendo wa ndani yake.
Katika eneo hili ndipo wafu hupewa uhai, yaani wafu hutolewa makaburini, wanafufuliwa na kupatiwa hali za kibinadamu. Inatisha kidogo na hata kuhudhunisha pia. Salia nami pasi kuacha kusubscribe. Karibu, jina langu ni Adam Bilinyi, au unaweza niita chifu mkuu wa itifaki. Utamaduni wa Taja wa kufufua miili na kuipa uhai huko Tana Toraja huanza kwa mchakato maalum ambao huanza katika kafara kabla miili haijapatiwa uhai. Watamaduni hawa wanasema kafara hii ndiyo nguzo muhimu, ambapo jamii za Taja ni tofauti kidogo na Afrika, kwani tumezoea kuona huko mbuzi, kondoo ama kuku ndiyo wakitumika zaidi, lakini jamii hizi hutumia nyati shupavu alionona mwenye rangi mbili, nyeusi na nyeupe. Rangi nyeusi ikimaanisha giza, nyeupe ikimaanisha mwangaza pindi wasafiripo maisha baadaye, yaani baada ya kufa. Jambo la kushangaza, nyati unaowaona si kitoto kabisa, kwani wanaheshimiwa na kufanywa kama wafalme. Hivyo nyati hao huuzwa bei kubwa mno, wanaogeshwa, wanasafishwa vizuri na kunyolewa nywele kila siku. Ni ajabu kama anavyoeleza moja ya wanajamii wa Taja.
Hiyo ya mbele doa leupe humaanisha mwanga, yaani kama tochi humulika maisha ya baadaye.
Kafara ya jamii ya Taja Toraja hutekelezwa kama ifuatavyo. Nyati huchukuliwa akiwa mwenye nguvu zake, ameshiba kwelikweli, kupitishwa kisu kikali shingoni mara moja pasi na kurudia. Kafara hii hufanyika katika mjumuiko kama inavyoonekana hapa, na watu hushangilia na kupiga makofi mpendwa wao anakwenda kupata maisha mapya kabla ya miili kupatiwa uhai kwa kafara hii. Sasa wanakwenda ndani. Wafu bado ni sehemu ya familia, na hapa katika familia hii ya Adenda ni ambaye amefariki muda kidogo na bado mwili wake ungali katika nyumba hii, ambapo pia hapa kulikuwa na mwili wa mumewe. Hali hii huitwa tamakula, ikiwa na maana ya ugonjwa wa roho, yaani wamekufa kidunia, kiroho ni wagonjwa tu, na ndio maana wamelazwa kunako chumba hiki kwa pamoja.
Huu ni mwili wa mwanamke ambaye alifariki miaka 5 iliyopita na mumewe amefariki wiki 3 zilizopita.
Katika miili hii ama tamakula, ndugu huingia humu mara mbili kwa siku, wakiwaletea vitu walivyokuwa wakivipenda enzi ya uhai wao, kama vile vyakula, vinywaji, sigara, na hufungulia muziki waliokuwa wakiupenda na kucheza katika chumba hiki. Jambo la kushangaza pia, huzungumza nao wakiwauliza maswali, wakisema kuwa tamakula hujibu maswali hayo wakiwa wamelala, yaani ndotoni. Wanafamilia wanasema miili hiyo hukaa ndani humo kwa karibu muongo mmoja na zaidi, mpaka zipatikane pesa za kutosha, ndipo huwafanyia mazishi ya kifamilia na ya kifahari. Alexi Pakendek Ni mtoto wa marehemu Adenda. Yeye anasema,
Sisi huwapa chakula tukiamini ni mgonjwa tu. Mfano, punde usiku uingiapo, taa katika chumba chake huwa zimewashwa, wakati mwingine wakifanya maombi pamoja naye. Hii yote ni kwamba yeye amelala tu.
mtazamaji, utamaduni huu huwa ni tofauti kidogo kulingana na kipato cha jamii husika, kwani watu wenye vipato vya chini hawachukui muda mrefu, kama anavyoeleza Yakobo Kake, mtaalamu wa utamaduni huko Tana Toraja.
Utamaduni wa kukaa na miili muda mrefu mara nyingi hufanywa na wale wenye kipato cha chini, ila wenye kipato kikubwa hukaa miaka michache tu.
Baada ya kupita miaka kadhaa, hatimaye leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Siku ya kafara kubwa na mazishi imewadia. Tamakula leo ndio siku ya mazishi yao. Hapa familia zimekusanyika pamoja kusherehekea mapito ya maisha, uhai hadi kifo.
Kulingana na hadithi za mababu zetu au mizimu yetu, kwamba mtu anacheleweshewa kafara ya nyati, hii hupelekea safari yake ya ahera kuchelewa zaidi, kwamba nyati ndiye nyenzo muhimu, yaani kama usafiri.
Petrus Padang, yeye ni mfiwa wa mke, anasema kafara ya nyati huakisi upendo wa familia ya mfiwa, mfano watoto aliowaacha, wajukuu na kadhalika. Utamaduni wa kusajabisha wenye ajabu isiyo na kifani. Wengi huogopa miili ya marehemu, lakini kwa watu wataja ni tofauti kabisa. Baada ya kuwazika wapendwa wao kwa kuwahifadhi katika nyumba maalum, kila baada ya miaka kadhaa huenda kuwatoa, kuwavalisha nguo mpya na kuwapaka manukato, kisha kupiga nao picha na baadaye na kuwafunga katika nguzo maalum. Kufanya hivyo wakiamini kuwa upendo huendelea kudumu ndani yao na kuondoa majonzi, badala yake huwaona kama bado wangali hai pamoja nao. Baada ya muda mrefu kupita, kuchukuliwa na kutolewa, ila tu mafuvu ndiyo hubakizwa, na hiki ndicho kinachofanyika. Bibi huyu mwana utamaduni anasema baada ya hapo tumbaku na nyama ya nguruwe ndiyo hutumika kufufua kutoka usingizi wa miaka 30 ama ufu. Anasema hutumika kwa kuambatanisha na maombi maalum ndiyo yanayowapa uhai huko waliko na kutoa dawa kwa walio hai.
Amani iwe nanyi mahala hapa, muwe na furaha na mtubariki sisi kupitia vizazi vyetu, na muwe na huruma nasi, mkabariki wale wote wenye kuteseka na madhila mbalimbali, hususani walio mahospitalini. Muwasaidie manesi na madokta. Mtubariki kutengeneza dawa adhimu. Mturehemu enyi mababu zetu, makaka na wadogo zetu, mtubariki.
Hii ni simulizi ya kweli mtazamaji, pengine ikawa ya kutisha, unisamehe kwa hiki unachokiona. Humu ni ndani kabisa ya pango ambalo ni kaburi la ndugu alifariki miaka 100 iliyopita, na hii hufanyika kwa kuchukua miili katika majeneza na kuikusanya na kuikausha juani, kisha na kuwekwa ndani ya kaburi katika pango hili ulionalo. Mtazamaji, ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firaun. Kwa haya na mengine mengi, nikusihi endelea kusubscribe channel hii ya YouTube. Mimi ni Chifu Mkuu wa Itifaki, tukutane wakati mwingine.